Man from Mpuri village in Meru County lost his life after he was attacked by an elephant that went astray. Officers from the Kenya Wildlife Service and Administration Police then shot the elephant dead.
It is a battle that Mpuri village and its neighbors have to fight once in a while. Elephants that go astray find themselves in the farms of the villagers. Once they spot the elephant, like they did this one, the villagers unite to fight a common enemy.
Asubuhi kitu saa 12 tukasikia nduru, ndio sasa nikaamka. Tulikuwa tunafikiria hata ni wezi. Sasa kufika tukaangalia ni ndovu, tukaanza yani kukimbizana nayo ndio isiharibu sana.
The villagers tried to fight off the jumbo with stones. The cornered elephant fought back, killing a 27-year-old man on the spot. It took the intervention of officers from the Kenya Wildlife Service and Administration Police to shoot the elephant that had already caused damage. The villagers then pounced on it with pangas and axes, each trying to get meat.
Tumetoka mbali bwana, tumetumia transport haki yetu, tupatiwe hata kuota kula nyumbani, hata ya watoto ya kula ugali na dadi.
Area member of County Assembly Samson Thuranira wants the KWS to compensate the family of the deceased and also the owner of the farm.
Mwenye shamba umeona ni kijana na haja afanyi kazi yote, kazi yake ni kujiandika kufanya kazi yote, amefanya kazi safi ambaye chakula sio atakula, ni watu watakula Meru Town na wengine sio atakula. Mambo ikiisha leo, huyu kijana atasumbuliwa sana. Akija pale anaambiwa mkubwa hayuko, sijui kwani ufanye hivi, ufanye vile.
The officers had a hard time trying to control the crowd. They later decided to burn the dead animal. Sharon Baranga, NTV.